Leo nadhani kitu kikubwa na cha kushangaza wengi sana ni kwamba mabishano ama shida kidogo iliyojitokeza katika ndoa ya Baba Levo imekuwa ni kubwa sana kiasi kwamba imetake headline, yani imechukua nafasi kubwa sana ya mitandao ya kijamii, na hii imekuwa kubwa kutokana na ukubwa wa Baba Levo mwenyewe, lakini na namna ambavyo yeye mwenyewe amekuwa ni mtu wa kuzungumza. Sasa nimekuletea watu wengi sana ambao wamezungumza, wametoa maoni yao na ameweka kile ambacho wanakiamini katika hili. Lakini pia kuna mwingine anaitwa Juma Lokole, yeye amekuja kumvaa Baba Levo, lakini pia amewachana baadhi ya wanawake. Kwa Juma bwana, mimi sipendi kuedit neno lolote kwa sababu namfahamu Juma Lokole. Yeye ni bora ulipeleke neno lake kama lilivyo, labda tu utaedit sehemu ambapo patakuwa na tusi, kwa sababu maneno yake anavyoyazungumza inabidi yaende kama yalivyo ili aweze kueleweka yeye kama yeye. Lakini hapa amemlaumu Baba Levo indirect, japo si moja kwa moja, lakini pia amewachana wanawake kwamba kinachomfanya Mama Ruby ananyanyasika ama anafanyiwa vitendo ambavyo si vya heshima kwa tafsiri yake yeye ni kwa sababu hana mchongo. Ameweka wazi kabisa kwamba aliandika kwamba kwani huyo Asma kaachana na Ndaro, ameanza hivyo na akasema hivi, hii yote ni kwa sababu wanawake wengi mnapenda kuwa magorikipa, mkipata wanaume mnakaa ndani na kazi hamtaki kabisa kufanya. Mama Ruby angekuwa na kazi yake ya kwenda kufanya, Baba Levo angemheshimu sana. So in short hapa ametafsiri kwamba Baba Levo hampi heshima Mama Ruby. Akaendelea akasema all in all, mapenzi hayaingiliwi, ila Mama Ruby kazuri mashallah. Kwa moja kwa moja yeye huyu anamtetea Mama Ruby kwamba tafsiri ya kwake yeye ni kwamba kilichosababisha ama kilichomfanya Mama Ruby aonekane na kutolewa ndani ya nyumba ni kwa sababu yeye mwenyewe hataki kufanya kazi, hajajituma, na ndio maana anapitia dharau hizo zote. Hilo ni jambo ambalo ameliweka wazi ama amelizungumza Bwana Juma Lokole. Nimeshasema huwa sipendi kuadi ama kuongeza maneno katika watu wa namna hii, basi wewe unaweza kaongeza maoni yako hapo utuambie, je, kosa la bwana kosa la Baba Levo ni lipi kama alivyozungumza Bwana Juma Lokole, lakini pia kosa la Mama Ruby liko wapi ama ni yupi mkosaji zaidi? Niache kwenye ulimwengu wa comment. Ukiwa star, mambo yako yatazungumzwa whether umetaka ama hujataka. Hatua TV with you everywhere.